Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi manna alayna bi ni'mati al-iman wal Islam. Wassalatu wassalam ala nuri al-ula Sayyidina Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi ghurril mayamin, amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wetu wa wilaya ya Shinyanga Sheikh Sudi Katigile, Mheshimiwa Sheikh wetu wa wilaya ya Tabora Sheikh Ramadhani, Mheshimiwa Sheikh mwenyeji wa msikiti huu na kata hii ya Mufti Simba Sheikh Balusa bin Khamis, Mheshimiwa Sheikh Msafiri Kitumbo, mwenyekiti wa JUKUSUTA wilaya mkoa huu wa Shinyanga na imamu mkuu wa Masjid Jihadi, Mheshimiwa Sheikh Abubakar ambaye ametoka hivi punde kutuhusia, Mheshimiwa kaka yangu na shekhe wangu mwalimu wangu Sheikh Ali Kondela, waheshimiwa mashehe wetu kutoka Igunga, viongozi kutoka Mwanza, Kahama, Sheikh Mudrika na wengine nyote mliohudhuria katika hafla hii tukufu, kina baba, kina mama, walimu wenzangu wa madrasa, vijana wetu wa madrasa, kwa ujumla nyote mliohudhuria, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, ikiwa ni mawaidha basi imekwisha toka na tumekwisha stafidi sana, na katika siku ambazo mimi nimefurahi ni ratiba ya leo. Nimpongeze sana kaka yangu Sheikh Balilusa na timu yake na Maalim Zaid na nyote ambao mlikuwa mnaiandaa ratiba. Imetufurahisha, imetufurahisha kwa sababu tumemswalia Mtume bila kuingiza vitu vingine katikati.
Sallallahu Allahumma salli.
Tumepata athiri, lakini tumesikiliza na kasida. Baada ya kasida tumepata mawaidha, na katika hili la kasida nimefurahi kwa sababu pia mmetoa fursa ya kasida. Mimi hushangaa kwenye maulidi kasida zikapewa masharti mengi, lakini shekhe mmoja anaweza kuongea masaa matatu, ila kasida sio haraka haraka haraka, dakika tano dakika tano. Kule ni kuua hadhara. Na kwenye kanda hii ya Ziwa, mtanisamehe, maana wajua wakati mwingine najisahau, nataka kuongea kimamlaka wakati niko Shinyanga. Sheikh Sudi ni radhi, nisije nikatopoka hivi nikaongea kimamlaka, lakini nashauri, sisi tunakufa na hizi maulidi kwa sababu tulienda maulidini tukiwa na miaka mitatu, tuliandaliwa. Sikwambii kwa watoto wa kike, Siku kwenye maulidi mama atajuta, lazima atoe kanga ya chini ya kabati. Watoto hawa wakati mwingine anatoroka shule kwa sababu leo kuna maulidi. Na kama kuna watu wanaopinga mambo yetu haya na wamefeli, njia kuu iliyofanya wafeli ni kwa kuwa maulidi inahudhuriwa na watoto.
صلوا على النبي.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa sababu mtu kama mimi ambaye nililelewa kwenye maulidi, nimekulia ndani yake, huwezi kunibadili baada ya miaka 30. Sasa ustadhi wa madrasa miezi mitatu anaandaa kasida. Watoto hawa ndio wanaozipamba maulidi zetu. Hata hapa tukiondoa hizi madrasa tatu zilizoko hapa, hatujihesabu sisi wakubwa watu wangapi, mtaona pengo litalobakia. Lakini baadhi ya maulidi zetu masharti mengi kwenye kasida zisisomwe. Kama tunataka kuzienzi maulidi, lazima pia kasida zipate nafasi. Ratiba nzuri mmeona leo hapa, tumemswalia Mtume zile amri, kasida zimekuwa nafasi yake, mawaidha nimefuatilia hapa, tumesema karibu watu wane, hata saa haikufika. Nyinyi mnaona maulidi zinakufa leo. Siku hizi mwalimu wa madrasa ukimwambia soma mlango wa 6 hajui. Na yeye ni mwalimu wa madrasa. Wa 6 sio wa 7, wa 6. Wakati mwingine hata watano ule wa baraza sallallahu hajui. Siku hizi tumepunguza maulidi, sasa inasoma milango miwili. Wa kwanza na wa nne, haraka haraka bwana. Maana siku hizi watu yuhibbuna al-ajila wa yadharuna akhira. Tena tunaomba wakati mwingine hizi maulidi ni sisi mashehe wa maulidi. Mtanisamehe jamani. Simetaka mimi niseme mwisho. Tunaua ni sisi. Shekhe anakuja maulidini dakika mbili anasema nataka kuondoka, unajua kesho na kikao. Hawa watu wameandaa hadhara yao miezi mitatu. Wameshavurugwa na mvua. Maka kwa kutiana moyo watu tunaambiana jamani, neema mbili zimekutana, zote ni neema hizi. Tunatiana moyo tu, lakini hatukutaka mvua.
اللهم صل وسلم عليه.
Sallu ala al-habib.
اللهم صل وسلم عليه.
Tusidanganyane. Nani anataka mvua? Sisi tumepamba kule nje, gharama tumetumia.
Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Ni neema kwa wakati wake, lakini leo sisi hatukutaka habari ya mvua. Leo tunataka neema ya mtume tu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tumtaje, tumtangaze.
تكبير.
Allahu akbar.
Sheikh anakuja hapa, unajua sasa wewe sheikh uko high table. Ukishaondoka wewe umeiua hadhara. Siku hizi imebadilika tena, hata ile milango miwili haitakiwi. Unasoma wa kwanza, wa nne ukisoma ile wa muhaya haisomi. Malizia kule hadha. Inaitwa hadha nini? Hadha wakati. Tunaenda tunaua maulidi. Hii ni nukta ya kwanza nataka kusema. Nawashukuru sana. Yaani maulidi ya leo imefana, tumewapa kasida na wamesoma kwa utulivu na kasida nzuri. Watoto hawa jamani, tukiacha kuwapa, hamjui tu wanaporudi nyumbani hapo. Anaenda maulidi watoto wasomi, waenda maulidi wasomi, waenda maulidi. Hivi ushemuji kwa watoto kahama kawaleta hapa afu anafika hapa asomi. Nimesikia watoto wanatoka watu wafike hapa tena wasisome. Mimi nawapongeza sana Shabani. Mungu akubariki. Na tuendelee utamaduni. Alafu na shekhe, hizi kazi tumeamua, anasema vizuri Shekhe Subi. Kuniambia shekhe na kukaribisha na kupata taarifa. Mimi kazi nimeamua mwenyewe. Na uzuri kwenye BAKWATA huko hakuna malipo, yani wewe mwenyewe. Sasa inakuwaje taklifu? Wewe umeshapanga kwa unakuja maulidi, sio usimamie maulidi. Tumemshuhudia Sheikh Isa mwenye jina la msikiti huu. Mzee wetu anakaa mpaka saa 10 usiku, mufti wa Tanzania. Hii ndio kazi yetu sisi.
Madhali wewe ni shekhe, tulikuwa tunaona mashehe zetu sisi. Mimi kwetu pale mjini. Lakini shekhe mnamuona kabisa leo kuna hadhara. Unaona ana maandalizi ya kwenda hadharani. Atatafuta muda apumzike kidogo na nini, na usiku akifika hadharani hawezi kutoka mpaka isome dua. Sisi mashehe siku hizi tumekuwa na haraka nyingi, mipango mingi, vikao vingi. Hii ndio dini, ama vikao yote ni bure tu. Dini yetu inakuzwa kwa haya. Hii ndio shaabu dini. Dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah. Jamani, mimi nataka kusema kwamba nimefurahi sana kwa ratiba ya leo. Nimesoma pale, lakini pia ratiba nzuri ya wasomaji wa adhibi, lakini mawaidhi yaliyotolewa. Sheikh Msafiri ametutaka tuondoke na mambo makubwa mawili. Tujue thamani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale ambapo Mwenyezi Mungu aliposema wa ma kunna, asema ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Tunataka tuondoke na haya mawili. Na kuna ubishi kati ya wanazuoni juu, makana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim. Je, Muhammad yuko miongoni mwetu sasa? Baadhi wanasema alishakufa, lakini sisi tunasema yuko nasi. Na yuko nasi kwa sababu gani? Yeye mwenyewe mtume ni istighfar. Yeye mwenyewe mtume ni istighfar. Si yeye mwenyewe kasema akthiru salata alayya fa inna salatikum alayya maghfiratan lidhunubikum. Sala ala nabi.
Allahumma salli wa sallim.
Salatu Muhammad.
Allahumma salli wa sallim.
Sala ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Yeye mtume ndio anatuambia kwamba yeye ni msamaha, yeye ni msamaha. Na hakuna msamaha mkubwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakufaulu, aliyefaulu akamwacha nyuma Mtume Muhammad alafu akafaulu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hata dua haikubaliki, haipokelewi kama mwanzo wa kuswaliwa mtume au mwisho wa kuswaliwa mtume.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mtume ni istighfar. Na ndio Mungu anaeleza sasa umuhimu wa istighfar kule ndani ya Qur'an. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Ukitaka kujua utukufu wa mtume, tukishakubaliana kwamba mtume ni istighfari kwa mujibu wa hadithi hii, akthiru salata alayya fa inna salatikum alayya maghfiratan lidhunubikum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Njoo kwenye Qur'ani sasa. Ikiwa mtume ni istighfari, ikiwa salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam ni istighfari, soma Qur'ani. Mungu anasema qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Mswalieni mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Mkimswalia mtume mmetafuta msamaha kwa Mungu. Na ikiwa mtakuwa mmepata msamaha kwa Mungu kwa salatu ala nabii, ziko faida zinazopatikana kwa salatu ala nabii, kwa maana kwa istighfari. Faida hizo ni zipi? Yursilu samaa alaykum midrara.
Mashaallah.
Mkifanya istighfari, Mungu ataleta mvua za kheri, mvua za baraka, mvua za neema. Mungu atazifungua mbingu. Haishi hapo. Yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwali. Mungu atawapeni fedha. Mnahangaika kwenda kupigwa chale bure. Kuna mtu alikuwa na machimbo mahala. Sasa akaenda kwa mganga. Mganga akafikiri akaona huyu hatoi hela kama simfanyisha shughuli. Unajua shughuli gani? Kampeleka njia panda, kamwambia saruka kichurachura mara saba. Unaenda kulia, unarudi kushoto, unaenda mashariki, unarudi magharibi, afu katikati uiname hivi ndio kupiga chale tatu za mgongoni. Kweli mtu mzima anaweza kupigishwa chale mgongoni katikati ya barabara? Badala ya kushikamana na salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Mganga wako ni mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wewe mwenye kutafuta mganga, mtafute Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa yumdidukum bi amwali wa Lakum jannati wa yaj'al lakum anhar. Usoma aya hii utaona umuhimu na utukufu wa swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Msafiri alikuwa ametueleza mambo haya na kutushika kwamba tufahamu mtume ni nani. Na mimi nafurahi kwa sababu leo watu wa Shinyanga mmenifurahisha. Mmenifurahisha kwa sababu mmewatumia watu wenu. Wala Sheikh Msafiri asije akasema hapa, unajua mimi mgeni na jana tunalaza nyasi. Nyie mnaheshimiwa mikoa yote ya kanda ya Ziwa bwana. Tunawaalika, mnakuja mnafanya mambo. Leo hadhara kubwa kama hii usipate nafasi hata dakika moja. Ndio nimefurahi kuona mmempa Sheikh Msafiri kasema, mmempa Sheikh Abubakar kasema hapa. Kama hakusema hapa kasema wapi? Lazima tujenge watu wetu. Lazima tuimarishe watu wetu. Ratiba nzuri imenifurahisha, na hiyo ndio mada yangu. Ukiulizwa mada ya Sheikh wa mkoa ni nini katika hadhara ile, ni ratiba imenifurahisha. Ndio mada yangu. Sheikh Kondela kaka yangu ametuzungumza juu ya rahmatan lil alamin. Mtume ni rehema, ni pozo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Na ametuambia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kwamba mtume hakutumwa ila kuwa rehema kwa ulimwengu wote, kwa vilimwengu vyote, kwa malimwengu yote, hata wanyama walimtumainia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadudu walimtumainia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume vitani anaamuru watu wakapigane vita, lakini anatoa masharti: msiue hovyo, wanawake wasiuawe, msikate miti. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rahma lil alamin. Kwa hiyo mimi nimefurahi na nisiharibu uzuri wa maulidi haya kwa kusema sana, lakini natoa wito tu kwamba Ramadhani iko mbele yetu, na leo zimebakia siku chache sana, na hata wakati tunaongea na Sheikh Bandusa, Maalim Zaid na kamati yetu hapa tunaelezana Ramadhani imefika. Jambo la kwanza ambalo ningewasihi Waislamu ni kuendelea kutii mamlaka. Muda wote wa miezi 11 tumekwenda salama, tumeelewana vizuri, hakukuwa na fujo, hakukuwa na matusi, hakukuwa na kelele. Lakini mwezi wa Ramadhani utakuandama, inategemea utaandamaje. Sasa hivi tutashuhudia watu wenye elimu zaidi, wenye kujua zaidi, wenye ufahamu zaidi, wenye pawa zaidi. Ni vizuri ikafahamika Tanzania ina kiongozi wa mwisho katika Uislamu, naye si mwingine ni Mufti wa Tanzania. Swala kubwa na zito kama la mwezi haliwezi kutangazwa na mtu yoyote. Tupate maelekezo ya Mufti wa Tanzania, na ndio umoja wenyewe, na kila nchi ina mamlaka yake. Sasa usia wangu mimi, tusije tukagombana hapa wakati tumeshatoka vizuri huko, tukiwa wamoja, tunaheshimiana, tunapendana, tunathaminiana, tuendelee kuheshimu hiyo, huo utaratibu huo tuheshimu. Mwezi utatangazwa kwa taratibu zetu, na mimi najua BAKWATA tumejipanga, mikoa yote tuna timu za kuangalia mwezi, tunazo timu za kuangalia mwezi, na hatimaye tunapeleka makao makuu, taarifa inatoka. Kwa Waislamu lazima tuwe watulivu, lakini mwezi wa Ramadhani unakuja, ni mwezi wa kushikamana, ni mwezi wa kuendelea kuwa wamoja. Na nirudie tena kuwashukuru watu wa Mufti Simba kwa namna ambavyo walitupokea sisi tulipokuja kupata mafunzo hapa. Nimesema vizuri Sheikh Abubakar, tulikuja hapa tumejifunza, na sasa hivi tuko chini ya carpet, tumelala kwenye nyasi. Wanafunzi sisi, katibu wangu wa mkoa Ustadh Ramadhani Chanila alimwambia Maalim Zaid na Sheikh Bali kwamba sisi tutawashinda. Basi tunamwambia dua kila siku ile maneno yake asije yakaanguka. Tunamwambia dua katibu wetu asije yakaanguka yale maneno.
Kwa tuko pale tunaendelea kufanya mikakati ya kujifunza, kuangalia, kustadi na kuona tunafanyaje kile tulichojifunza. Sasa mwezi wa Ramadhani tungeendelea kushikamana. Na kwenu nyinyi watu wa Shinyanga, shikamaneni zaidi. Mnayo nuru na neema na lulu hapa kata hii ya Mufti Simba. Tunaita lulu sababu kama sisi wa mbali tunakuja kujifunza, basi nyinyi mna haki zaidi. Ila hatustaajabu. Mimi nawajua watu ambao wako Maka, pale pale Maka, na hawaswali kwenye Kaaba. Kwa wale kuna Maka najua kuna misikiti mingi pale. Pale haram kuna misikiti mingi kidogo kidogo. Unaweza kufikiria ushaenda nini sawa? Mimi napiga hapa adhuhuri ya haraka. Adhuhuri ya pale 100,000 au uende sawa, mimi hapa hapa nawahi dukani. Sisi tuko pale Mwanza, lakini kuna mtu kisiwa cha saa 8 hajui. Hajafika. Na inawezekana hata nyinyi Shinyanga kuna mambo ya maajabu ajabu hapa Shinyanga hamjawahi kwenda. Sasa hivyo ndivyo ilivyo, lakini mambo huwa ni taratibu. Taratibu, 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 mwisho mtafika mahala pazuri. Mimi nilitamani kwamba nisiseme sana zaidi ya kuwashukuru na kuombea Mungu, na shughuli ya mwaka huu imekuwa nzuri zaidi. Tulipokuwa mwanzo tulipasi Sheikh Bali, lakini baadaye tulipoingia baadaye tumeona hadhara imekuwa ina utulivu, ina nishati, watu wote wamekaa vizuri. Basi Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Lakini tumuombee sana Sheikh Sudi ambaye amechukua hivyo akachukua taklifu sasa. Maana alikuwa safari Dar es Salaam, ashuka anakuja kwenye maulidi. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri kwa mahaba yake kwa Mtume. Lakini sisi sote tuliohudhuria hapa tumuombe Mwenyezi Mungu adumishe umoja wetu, adumishe mshikamano baina yetu, na tusikubali kufarakana, kwa sababu sote hapa tunatafuta saada, sote tunatafuta saada, na tunatafuta saada tu dunia wal akhirah. Sote tunatafuta utukufu wa duniani na akhera, na hatuwezi kupata saada kama hatuna takwa Allah, uchaji Mungu. Hatuwezi kupata saada kama hatuna tawadhu, unyenyekevu na kujivunja vunja. Lazima tujivunje vunje. Na mimi narudia tena, wala tusipate tabu. Vyeo hivi, vyeo ni vitu vya kutupamba tu, lakini siku ya kiyama hatuwezi kupimwa kwa vyeo. Hatupimwi kwa vyeo, tutapimwa kwa kazi. Tulifanya nini? Wa qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Fanyeni kazi. Mimi sishtuki na vyeo, sishtuki na vyeo. Mimi naweza kuwa shekhe wa mkoa, shekhe ambaye kwa shekhe wa wilaya, lakini kama hafanyi kazi, maka mashehe tuna sampuli mbili, kuna shekhe Darwesh na kuna shekhe Sharifu. Mashehe masharifu wana utaratibu wao, na mashehe madarueshi ndio sisi ambao tunakimbizana wakati Chalila anaandika na mimi naandika. Tuko mbio kwenye kazi. Mimi natamani hiyo huko kule kwenye usharifu ule na nini, tunawachia wenyewe masharifu na nini. Tufanye kazi, kazi ndio itafanya tupimwe. Kazi. Hayo ya vyeo yatabaki, haya yanabaki. Na tumeshuhudia hapa juzi rais wa jamhuri, yuko mtu mmoja anasema yeye hakuamini kama rais huwa anakufa. Anasema huwa haamini rais kama anakufa akiwa madarakani. Inna lillahi. Uislamu mzuri bwana, sisi hatuwezi kusema hayo maneno. Lakini sisi tunafahamu kwamba Mungu ndiye aliyeua. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Na ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi buruji mushayyada. Kuna mtu alikuwa anaitwa Mao, yuko wapi? Wa China. Watu hawakuamini, aliondoka. Sasa kila mtu ajiandae kuitengeneza akhira yake. Ramadhani inakuja. Nampongeza Sheikh Bali, tunamuona kila siku ana darasa za maandalizi ya Ramadhani.
Sio kama tuone, tunaona, tunafuatilia. Lakini leo tunasema wanasema nabii hatukuki kwao. Wale watu hapa hawaoni kama wanafanya kazi. Lakini huko tunakutamani. Wako mashehe toka ilianza Shaabani hajafanya darasa. Mimi kule Mwanza nimewambia haiwezekani. Utaona mashehe tunaminyana mwezi wa Ramadhani msikitini, kila mtu anaomba awe atebe wahi take. Kwa sababu gani? Ndio watu wengi wako msikitini, anajua akisema atapata shuhura, atajulikana, atasikika na kuna sadaka nyingi, watu watatoa sadaka na atapata fedha. Sasa mwezi wa Ramadhani ndio tunakuja kuwafundisha Waislamu mubtilatu saum tarehe 7. Ndio shekhe anaelezea mubtilatu saum, mambo yanayobatilisha saum. Anaeleza huko, anazunguka tarehe 7. Ndio watu wanajua kwamba ala, kumbe na hili linabatilisha saumu, na hili linabatilisha saumu. Na siku 6 mimi nafunga, kumbe sina saumu. Mwanza tumekataa hiyo, tumeanza ziara za mzunguko sasa kuwafundisha Waislamu arkanu saum, sunanu saum, mubtilatu saum. Sasa Sheikh Bali anafanya darasa hapa kila siku, lakini inawezekana kuna Muislamu wa Mkisima haje kusikiliza. Wakati Muislamu wa kule Mwanza, Nyegezi, Kirumba anasikitika, anatamani ingekuwa yeye yuko Shinyanga. Ukikaa na Sheikh Bali sasa, mimi nasikitika wale kwa Shinyanga. Bwana sisi tunakutamani kuwa hapa. Kwa hiyo mimi naombea Mungu. Naombea Mungu na si mtuombee. Kwa sababu kwenye haya tunayoyafanya hayawezi kumridhisha kila mtu. Hawezi kumridhisha kila mtu. Mwingine atafurahia, mwingine atasema fai huyu na hivi, lakini sisi tusivutike na yale ya nje. Sisi tusimame kwenye kazi. Mambo haya yapo tu, vyeo vipo tu, na cheo unaweza kutafuta wewe mwenyewe. Ukifanya kazi cheo kinakuja. Mimi nawajua mashehe waliokuwa hawana vyeo, lakini leo huwezi kupata cheo mpaka uwataje wao au ujinasibishe nao. Na wajua mashehe waliokuwa hawana vyeo, lakini leo ili uwe shehe na ukubalike na ikiwezekana uteuliwe. Ili uteuliwe lazima ujinasibishe nao. Nani anamjua cheo cha Sheikh Muhammad Ayub wa Tanga? Alikuwa na cheo gani? Nani anamjua cheo cha Sheikh Suleiman Mbwana? Nani anamjua cheo cha Sheikh Shaaban bin Hariri? Nani anamjua cheo cha Sheikh Nuruddin bin Hussein Shadhili Al-Ghassani? Nani anamjua cheo cha Sharif Abdul Qadir Junaid? Nani anamjua cheo cha Sharif Said Muhammad bin Sharif Said al-Bidi? Nani anamjua cheo cha Sheikh Alfan bin Muhammad Maksudi Kiumbe? Nani anamjua cheo cha Sheikh Abdul Muhsin Kitumba? Nani anamjua cheo cha Sheikh Mustafa Khalid Siddiq Wakatoro? Nitajie cheo chake. Alikuwa sheikh mkoa, alikuwa ulama, alikuwa kadhi. Hana cheo hata cha kuua mbu. Lakini leo ili uwe sheikh unauliza umesoma wapi? Mimi nimesoma Tanga. Kwa nani? Nimesoma Tanga kwa Sheikh Muhammad Ayub. Ndio. Mama umesoma kwa yule asiyekuwa na cheo yule, ndio unastahili wewe kupata cheo. Nimesoma Kigoma kwa Sheikh Musi na ndio. Kama umesoma kwa yule asiyekuwa na cheo, wewe unastahili kupata cheo. Tulio hai tunanufaika kwa majina ya wale walio. Wala usisumbuke habari ya cheo. Wala usiwe na hasadi kwenye vyeo. Fanya kazi shekhe, utashangaa. Utakuwa bwana fi dunia wal akhirah kwa kazi. Baada ya kusema haya, niwashukuruni sana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullah.
صلى الله على محمد،
Sallallahu alayhi wa sallam.
صلى الله على Ahsanta.